Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Shule ya upili ya wasichana PCEA Kambala, eneo bunge la Molo, imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kugoma na kutoroka shuleni usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi kadhaa wanauguza majeraha waliopata walipokuwa wakikimbia vichakani usiku. Salim Swale anasimulia zaidi.
Walifika mmoja baada ya mwingine, tena kwa hali tofauti. Wako waliofika wakichechemea, wengine wakionekana kuzidiwa na maumivu, na wengine nguo zao zilikuwa na matone ya damu, kuashiria usiku uliojaa vituko na sarakasi. Hawa ni wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya PCEA Kambala katika mji wa Molo, kaunti ya Nakuru, ambao usiku wa kuamkia leo wanadaiwa kugoma na kubomoa sehemu ya ukuta na kisha kutorokea vichakani, vichaka vilivyowapeleka mpaka makaburini. Wazazi waliopata habari na kufika hapa wameelezea fadhaa yao.
Watoto wengine wanakuja kama miguu ni kama imefunjika, wengine wana nguo, wako uchi, wamepatiwa nguo huko. So that is a big problem.
Kwanza alikuja nyumbani akijaa mchanga, hawezi, yani anaongea tu kidogo, anakuambia relax.
Mwalimu mkuu anadaiwa kukataa kuonana na wazazi kuelezea chanzo cha mgomo huo, lakini baadhi ya wazazi wanasema wameshapata vidokezo kuhusu kisa na sababu.
Hindi tuko naye wanafunzi wamekaa siku 4 bila maji, bila kuoga. Hiyo ndio hiti moja tumepata. Ile ingine wanasema maneno ya upande ya kitchen maneno yayo si sawasawa, lakini mengi ni yale imejificha ndani.
Hata nataka saa hii tukitoka hapa saa hii nataka tuwapeleke hospitali wakaangaliwe na wakapimwe. Waende wapimwe kwanza. Wasichana wetu hawako safe.
Maafisa wa usalama pamoja na wale wa elimu walifika hapa na kufanya kikao na usimamizi wa shule hii. Baadaye uamuzi wa pamoja ulichukuliwa kufunga shule kwa muda usiojulikana. Wazazi wanasema uamuzi huo umekosa busara. Tukio hilo limejiri majuma mawili tu baada ya shule kufunguliwa kwa ajili ya muhula mwingine katika kalenda ya elimu ya mwaka 2021. Salim Swaleh, NTV.